Utekelezaji wa mpango wa wakimbizi maarufu Shirika Plan. Hatua hizi zinajiri kabla ya kongamano la kimataifa la wakimbizi mwaka 2023 litakalofanyika jijini Geneva nchini Uswizi mwezi Disemba mwaka huu. Wadau mbalimbali kutoka shirika la Umoja wa Mataifa la masuala ya wakimbizi UNHCR, mataifa yanayowahifadhi wakimbizi na wizara husika yametoa ahadi zao za kuhakikisha kwamba wakimbizi wanaepushwa na utegemezi wa misaada na badala yake kupewa mahitaji ya kimsingi kama vile elimu, huduma za afya na majukwaa endelevu ya kuzalisha mapato yao.
It is a plan that is meant to translate camps into integrated settlements. In this case, we are saying that the current plan, or rather the Shirika plan, is going to help the government consolidate and support both the refugees and host communities. I say that because in this plan, we have quite a number of components. Like, for example, this is the plan which is going to help us coordinate and manage donor funding. For example, for education, we are saying education has always been focusing maybe on refugees alone. But we are saying with Shirika plan, we want that inclusivity whereby whatever support the refugees are getting, the same support goes also to host communities.
Basically, it's the largest gathering of people who discuss refugee issues. So people are coming together from all over the world and they're looking at how can we support countries that host refugees. For instance, Kenya, and let me take this opportunity to thank the government of Kenya for hosting refugees for more than 30 years, is hosting 700,000 refugees right now. The international community needs to assist Kenya so that Kenya is not the only one providing for these 700,000 refugees. So at the Global Refugee Forum, we discuss burden sharing and how other countries can help countries such as Kenya with the refugee caseload.
Tukiachana na taarifa hiyo, tukirejea hapa jijini Nairobi ni kwamba kamati ya Seneti ya barabara, uchukuzi